Issa Mbuzi, uko vizuri?
Vipi mama? Alhamdulillah.
Maisha yanakwenda.
Maisha yanasonga. Sasa unanicheka.
Pole bwana.
Asante.
5-0.
5-0 ni matokeo ya mpira jana. Ndivyo inavyokuwa. Lakini jambo linalo tutia moyo ni kwamba sisi sio wa kwanza. Kwa hiyo ndo mpira. Unafungwa 5, unafungwa 4, unafungwa 3. Kwa tumepokea kile ambacho tumekipata jana. Tunainamisha, tunainua vichwa vyetu juu, hakuna unyonge.
Mlipania sana game wanavyosema kwamba mliwapania, mashabiki walikwenda kwenye maombi, mkasema kwamba kila kitu kimekwenda vizuri, maombi yamekwenda vizuri, lakini mwisho wa siku mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli.
Kiukweli tulikuwa tunauhitaji sana ule mchezo. Tulifanya vitu vingi ikiwemo maombi, kutoa sadaka na kila kitu. Lakini unajua Mungu sio Athumani. Ukiomba na wala sio Issa Mbuzi.
Wala sio Issa Mbuzi.
Ukiomba na wenzako pia wanaomba. Kwa hiyo maombi yetu pengine Mungu akasema nyinyi sio leo, muda wenu bado. Kwa hiyo ndo maana ikawa vile mwisho wa siku tumechukua chuma 5. Yeah.
Kwa tunasema kwamba Yanga amewafunga kiuwezo.
Yeah, walituzidi kiukweli, walituzidi kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, kila mmoja ameona. Tulizidiwa. Wenzetu akatumia nafasi zile ambazo zilitokana na makosa yetu sisi kama timu na tukaadhibiwa.
Kamdomo kamekuponza, wanasema kifimbo cheza.
Hamna, unajua wao wana kila sababu ya kuzungumza chochote sasa hivi watachokisema. Sisi unajua ule mchezo sisi tulikuwa tunashinda kabisa. Yaani sijui nini kimetokea.
Mlikuwa mnashinda?
Kabisa kabisa. Yaani sijui nini kilitokea. Yaani sisi sote, yani kila mmoja kwenye timu yetu tulikuwa tunaamini yani Yanga sisi hawezi kutufunga. Yaani tulikuwa tunaamini wale tunaruka nao vizuri. Basi ikawa tofauti na matarajio.
Kwa nini mlikuwa mnaamini hivyo Issa? Uliona kitu gani kwa Yanga Sports Club kabla hamjaingia kwenye ule mchezo, lakini baada ya kuingia kwenye mchezo mambo yakaenda tofauti?
Walimu wetu walifanya study ya kutosha kuwasoma wapinzani, wachezaji wapya ambao tuliwaingiza kina Mtenje Albano, kina Gustavo, waliamini kwa uzoefu wao basi watakwenda kuwapa challenge wachezaji wa Yanga na hatimaye sisi kufanikiwa kupata ushindi. Na ndio maana unaweza ukaona hata wachezaji namna ambavyo waliongea, walimu, sisi tulikuwa tunaamini kwamba mna wale mabwana wameshinda sare, lakini hamna chuma 2 chuma 3 safi kabisa walikuwa wanachukua.
Mlimtaja Mtenje Juma Albano miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanasifiwa kuzungumza sana, na kabla ya mchezo aliongea sana akasema kwamba nikiwemo ndani kwenye timu yote ambayo nimepita kucheza, Yanga hajawahi kunifunga kuanzia chuma 2 3, lakini jana akachukua 5.
Shida ya Mtenje ni mpwani. Unajua mtu kashaishi Dar es Salaam, ashaishi Tanga. Mtu anajua mpaka kuimba taarabu sasa. Of course ilikuwa ni motivation kwake na alikuwa anatumotivate sisi tuamini. Na kiamini pia kuaminisha vijana hao. Unajua tuna timu yetu na vijana wengi wadogo. Kwa ile ilikuwa ni kama kuwatia motisha, bwana twendeni tukapambane, tukashikilia bomba mpaka mwisho. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mambo hayakuwa. Bwana Mtenje tena akaonekana ndo kama katuchochea. Ya, ni mpira, ya, mpira.
Na imekuwa tofauti. Tumezoea Mtenje Juma Albano akicheza kama kiungo, anasema kwamba kwenye nchi hii yeye anavyoamini kwamba wako viungo hawa wawili, yeye Mtenje pamoja na Faisal Salum Fei Toto, lakini jana tumeona fullback hii.
Mtu wa boli yule. Sasa si mwalimu alimpa majukumu. Mwalimu alimbadilishia majukumu. Na of course hakucheza vibaya sana. Unajua ni kiungo. Ni mchezaji ambaye anaenjoy zaidi kucheza kwenye eneo la kiungo. Kwa mwalimu alimpa majukumu akacheze kwenye eneo lingine ambalo kidogo kwake lilimfanya asienjoy. Na ndio maana hata ule mchezo wa kumaliza, lakini mimi naishi pia kwenye maneno yake. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri na bora ambao sisi tuko nao hapa wazawa. Kwa hiyo kama akasema nchi hii kuna yeye na Faisali, sawa, lazima tukubali. Yes, mpwani na wale wa pwani. Kwa lazima tukubali.
Lakini baada ya mchezo tu kumalizika tukaona taarifa kwa umma pap, Issa Mbuzi, watu wakawa wanajiuliza hii barua au hii taarifa iliandikwa ikawa nasubiri tu kile kipenga cha mwisho kikipulizwa tu inapostiwa.
Hata mimi ilinishtua. Unajua ilinishtua na mimi niliona kama Watanzania wengine walivyoiona, kwa sababu ile taarifa ilitoka kwenye ofisi ya CEO. Yaani bosi mwenyewe ndo alifanya hayo maamuzi. Kwa hiyo sisi sote tuliyapokea na tukaheshimu maamuzi ambayo viongozi wameyachukua. Naamini hata makocha wenyewe Mohamed Omar Muya ameyachukua, aliyapokea hayo maamuzi, lakini siamini kama aliyapokea vizuri.
Kwa sababu alikuwa na malengo makubwa na mazuri kwenye hii timu, na ni kocha ambaye ametupa alama 20 mpaka sasa hivi, kocha ambaye ametufanya tukae nafasi ya 6 kwenye msimamo, kocha ambaye amemfanya Salum Kihimbwa kuwa Kihimbwa huyu mpya mpaka naye anatamba kwamba ni msimu wake bora, kocha ambaye amewapa platform akina Ana Kimtambi na wachezaji wengine wengi ambao Watanzania hawajawahi kuwaona, lakini yeye aliweza kuwatengeneza na akafanya kuwa bora. Kocha hired to be fired. Naamini hata yeye alikuwa anaamini hatoishi milele kwenye timu yetu. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku ataondoka, na sio mara ya kwanza, kwa sababu alikuwepo hapa, aliondokaga akaja tena akaondoka, kwa amekuja ameondoka tena. Kwa hiyo imetokea, naamini amepokea hayo, wachezaji wamepokea. Focus sasa ni mbele kwa mbele, lakini atabaki kuwa mwanafamilia wa Fountain Gate, kwa sababu yale matofali ya ujenzi wa msingi wa Fountain Gate yeye alihusika pia kwenye kuyafyatua.
Kwenye ile taarifa kuna watu wanajiuliza maswali. Ile barua imeandikwa na CEO ama ile taarifa imechapishwa na CEO, lakini pale haijasainiwa.
Ile CEO yule.
Ingetoka idara ya habari watu wasingejaji sana. Hii vipi Sambuzi, wewe ni mwanahabari
Sasa ile si ni kama baba tu. Baba anavyompa talaka mama, kwamba panakuwa hapana hoja nyingi kwa nyinyi watoto mna okay, baba kaamua hivi au mama ameamua hivi. Inabaki tu kuwa hivyo. Kwa hiyo saini ni kitu cha muhimu, lakini muhimu zaidi ni ujumbe ambao umeandikwa kwenye ile karatasi.
na ni uongozi umeamua, hakuna makubaliano pale.
Na ni uongozi.
Maana ile inaeleza kwamba sio makubaliano, kwamba uongozi umeamua kulivunja benchi.
Kwamba kumbe haikuwa na makubaliano maalum. Unajua sijaisoma vizuri.
Haijaandikwa kwamba kuna makubaliano. Nikupe usome vizuri.
Jane wewe unachimba chimba.
Hapana, sichimbi. Yaani kilichoandikwa ni kwamba uongozi umeamua kulivunja benchi lote.
Kumbe makubaliano hamna pale.
Sio hakujaandikwa kwamba makubaliano ya pande zote mbili kama vile ambavyo tumezoea.
Tabii tupokee kama ilivyo. Tupokee kama ilivyo, nafikiri imeshatokea kama wao wameamua. Unajua mimi nakosa nguvu zaidi ya kuingia deep. Kwa sababu hapa nimetoka kwenye kikao na CEO. Nimemwomba CEO basi niambie mimi nikikutana na waandishi wenzangu wa habari niwaambie changamoto ni nini? Kwa nini hakuna makubaliano ya pande zote mbili hapa?
Kumbe watu pia walikuuliza hilo swali.
Yeah, of course. Sana wengi wengi wameuliza, wamehoji na kuwaje, kwa sababu pia benchi la ufundi ni pana, Watu wanahoji hasa mbona pia halijatolewa ufafanuzi. Kwa CEO akasema hayo maswali niachie mimi, nitayajibu, nipe siku mbili tatu nitakupa majibu mazuri pia kueleza kwa Watanzania.
Kwa sasa hivi huna majibu kamili kuhusiana na hilo.
Majibu kamili kwamba eti ni aje ni aje? Kiukweli sina. Kwa tunachojua tu kwamba tunasubiri tuletewe makocha wengine waendelee na kazi. Kwa tutawamiss Mohamed Muya, tutamiss kocha Bagio, tutawamiss akina Mohamed Laiza, akina Kidi hawa, kwa sababu tumeishi nao vizuri kwa miezi takriban 6 hivi. Tulikuwa wote kwenye mvua, kwenye jua, kwenye ujenzi ule wa timu. Kama ilivyo tu kazi zingine, ni kwamba upo leo, kesho haupo. Kama ambavyo wewe bana, wewe Janei ulikuwa kule, sasa hivi uko Wasafi.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na michezo 16 ambayo Fountain Gate FC mmeshacheza. Mmeshinda michezo 6, sare michezo 2, mmepoteza michezo 8, si ndivyo? Mko na alama 20, nafasi ni ya 6 mpaka sasa. Na mmeshafunga mwaka kwenye michezo hii.
Nafikiri wakati mwingine mimi naona Mungu pia ana mipango na sisi. Janei, kwenye mechi 10 za mwisho ambazo tumecheza, tumeshinda mechi moja. Sawa. Tumetoka sare moja. Tumefungwa mechi 8. Lakini tunafungwa, tuko pale pale kwenye nafasi ile ile.
Hivi.
Hatushuki, wewe angalia ule msimamo. Kwa hiyo Mungu ni kama anatujaribu, anatutest kwamba bana nyinyi mtafanikiwa. Yaani nyinyi malengo yenu mtayafikia, lakini mtayafikia kwa machungu mno. Lazima mpite kama dhahabu ipite kwenye moto ili baadaye ije kuwa zao bora kabisa. Sio matukio mazuri. Mechi 10, ushindi 2, sare 1, kupoteza michezo 8. Si jambo zuri kwa timu kama sisi ambayo ina malengo, timu ambayo ilianza vizuri. Mimi naamini tutapita kwenye hiki kipindi. Ni upepo tu unatupitia. Naamini muda wetu wa vicheko upo jirani. Kama ambavyo tulianza mzunguko wa kwanza. Unajua mzunguko wa kwanza watu ndio hivi hivi yani, Fountain bwana ashapotea, hamna kitu, hamna kitu. Mwisho wa siku tunapasua watu tu. Tunapasua watu tukawa juu tunakusanya matuzo. Kwa hiyo duru ya pili naamini pia imeanza hivyo hivyo. Tumeanza vibaya lakini tutakaa hivi. Tutarudi tena kwenye rhythm yetu ya kuwapasua watu.
Dirisha la usajili liko wazi sasa hivi. Miongoni mwa maingizo mapya ambayo tumeona ni pamoja na Mtenje Albano ambao wengi wanafahamu uwezo wake. Tuambie kuhusiana na wengine ambao wataingia, watu watashuhudia.
Wewe unaweza ukawa shahidi, kuna sura umeziona hapa lakini hujawahi kuziona zikicheza. Hawa wapo wanasubiri muda wao. Aha.
Siruhusiwi kutaja majina, naona nibaki tu kuona tu.
Usitaje, nitakwambia siku nyingine.
Wapo kweli bwana, naona kuna watu wameenda hewani.
Lakini pia kuna vyuma vingine vya ndani hapa hapa bado hatujaviweka hadharani. Kwa hiyo usajili upo umefanyika, naamini ni usajili ambao utakuja kuongeza kitu kwenye timu yetu.
Sawa, Issa, tuzungumzie kuhusiana na hii karia ya usemaji. Wewe ulikuwa tu mwanahabari mwenzetu, tumekutana umefanya vitu vingi na kazi yako ilionekana mpaka Fountain Gate wakakuona pia kupa kazi hii ya usemaji wa timu. Tuambie kitu ambacho kikubwa umejifunza kwenye hii kazi ya usemaji.
Ni kazi yenye changamoto, ni kazi ambayo unatakiwa uwe yani utoe ushirikiano nyakati zozote zile. Nyakati nzuri, nyakati mbaya, wakati mwingine unakosolewa. Mfano kama jana mimi nimepata DM za mashabiki wa Yanga sijui 50, wote wananicheka.
Umefungwa tano, umefungwa tano.
Umefungwa 5, kamdomo, kamdomo. Kwa hiyo ni career fulani hivi ambayo ya wakati mwingine lazima uapply zaidi professionalism ili uendelee kudeliver, ili kutoa pia ujumbe, kwa sababu watu wanataka kusikia. Kama hivi mechi tu imeisha, benchi la ufundi limetimuliwa, umefungwa goli 5, ushawaambia watu, ushawaaminisha watu kwamba mnakwenda kufanya vizuri, imekuwa tofauti. Kwa hiyo ni career fulani hivi ambayo ina changamoto nyingi na ni career ambayo inatufundisha pia ni namna gani ya kuwa wewe ni kiongozi, namna gani pia kuwa mwandishi bora. Hata hapo baadaye ukitoka kwenye career ukaenda sehemu nyingine, unafahamu kwamba okay, kumbe kazi yetu sisi ya uandishi inahitaji hivi hivi, kwa sababu zamani mimi nilikuwa nahoji watu, sasa hivi nahojiwa, kwa hiyo nina feel ile situation inavyokuwa. Kwa hiyo ni career nzuri kwa sababu inatufanya inatukuza sisi kwa maana ya mawazo, akili, hata pia kufahamiana na watu na vitu vingine kama hivyo.
Sawa, tukatizama sasa wasemaji wa timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Wapo wasemaji ambao wanaimba na wengine wanasema kwamba mimi wasemaji wa timu zote ndo role model wao, na anayesemaga hivyo ni Ahmed Ally. Wewe unakubaliana naye ama unakataa?
Mimi nakubali kwa sababu kabla hata sijawa msemaji nilishawahi kumwambia, yani wewe ndiye role model wangu mimi, lakini ilikuwa ni kwenye kazi yetu ya uandishi.
Ahmed Ally.
Kwa hiyo nikibadilisha sasa hivi itakuwa ni unafiki. Kwa hiyo nami pia natazama anachokifanya, napenda anachokifanya. Ameleta ladha ya utofauti kwenye career yetu, na watu wengi pia wanatamani kufanya kile ambacho yeye anakifanya, ingawa kila mmoja pia ana ubora wake. Ukimkuta Babu Zaka za kazi, yeye ni mzuri kwenye mambo ya namba nini, historia. Alikaa mwanae pia mzuri pia kwenye uwasilishaji wa mada na ukosoaji. Kwa kila mmoja na ubora wake na kila mmoja anafanya kazi kwa namna yake nzuri. Christina naye ndo hivyo tena. Maji kupo maji kujaa.
Christina Mwanga. Kwa nini maji kubwa maji kubwa?
Mpaka timu ifanye vizuri ndo umsikie.
Nikifanya anakimbia.
Au muoni yule. Kwa hiyo tuna huo tofauti. Nafikiri wasemaji maarufu nchi hii hatuzidi watano.
Namba 1.
Usitaki kutaja namba lakini hatuzidi watano. Kuna ambao wanabebwa na timu zao, alafu kuna sisi ambao timu zetu ndio, yani sisi tunaendana na timu zetu. Mfano kama jania hapa nikikuuliza swali, hebu nitajie wasemaji 7. Utapata shida Hebu wataje.
7. Asipati shida. Wataje. Ali Kamwe, Ahmed Ally, Masau Bwire, Issa Mbuzi, Christina Mwagala, Moses Mpunga,
Unaona unajigugo.
Khalili Chukuchuku.
Umeona sasa? Sasa Chukuchuku naye ni maarufu.
Jamani, Hussein Masanza.
Yule naye ndio hivyo tena. Hivyo unajua Masanza tumemtengeneza wenyewe yule. Masanza.
Yuko vizuri.
Sawa, yuko vizuri, anafanya kazi nzuri, tumemtengeneza, yuko vizuri.
Unaweza kumtengeneza lakini yuko vizuri.
Sisi ndo tulikuwa tuna wakati tuko waandishi ambia sikia fanya hivi, fanya hivi. Of course anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo umeona hatuzidi watano.
50 amezidi. Mimi nimetaja hapo 8 unajua, si 9 nimetaja hivyo.
Si maarufu. Timu zote sisi zina wasemaji maarufu. Usije ukamtaja na Kindamba na Mlia, maana yeye sio msemaji.
Kinamba sasa hivi si.
Alafu Kindamba sijui Mwanga, unajua alitabiri zitafika 5. Yule mzee yule.
Alikwambia?
Nenda kwenye ukurasa wake pale, screenshot ka post.
Aya.
Aliniambia mboys zitafika 5, sijui ni Mwanga yule. Watu wa Tunduru. Kwa hiyo
Sawa. Issa Mbuzi, tukizungumzia kuhusiana na kipindi hiki cha usajili, wapo baadhi ya wachezaji wenu ambao ni nyota, tunaweza kusema kwamba huwa wanatoa pia matokeo, wanatajwa kujiunga na hizi timu kubwa. Mnaye beki pale Omar Makame anatajwa
Mpemba Mkristo. Laurian Omar Makame, Mpemba Mkristo, Rasta. Ya, ni kweli tetesi zipo. Naweza nikasema ni dili ambayo iko 50.
Kujiunga na Yanga Sports Club.
Iko 50-50. Lazima niseme wazi. Kuna vitu vingine sio vya kuficha.
Laurian Omar Makame.
Omar Makame, Mpemba Mkristo, dili iko 50. Anaweza akaenda au akaendelea kuwepo na sisi mpaka msimu utakapoisha.
Lakini Yanga alikuja.
Yeah, of course wameonyesha interest. Wameonyesha interest kwa mchezaji. Unajua haikatazwi. Yaani timu kuonyesha interest, timu nyingine kuonyesha interest kwa mchezaji wako. Ipo na haikatazwi. Kwa ni kweli na ofa zipo nyingi, sio yeye tu, wachezaji wengi tu hapa wananyemelewa nyemelewa. Kwa hiyo zile ambazo zitakamilika basi tutaweka wazi. Lakini kusema hawajaonyesha interest na wakati kweli wameonyesha interest ni kumkosea heshima Mpemba Mkristo. Lakini lazima tumpe heshima yake.
Na ukiacha huyo mchezaji gani ambaye pengine kuna mnasikia kwa watu wanamuimba lakini ukiangalia unaona kwamba hii ni kweli.
Wapo akina Selemani Mwalimu hawa, akina Edega, akina Kulandana, wote hawa. Kuna timu zimeonyesha onyesha nia ya kuwata. Kuna moja naifuatilia, kuna mchezaji wetu hapa mmoja hajatambulishwa bado. Nimesikia na wenyewe pia kuona tu picha wamepagawa.
Penya pia.
Kwa hiyo na wenyewe pia ikiwa sawa tutaweka wazi. Uzuri sisi tunafanya biashara mpira. Wachezaji wetu wote sisi wanauzwa. Yaani timu yote ikifikia ile demand ya timu kumtaka mchezaji fulani tunauza. Sisi tunapiga bei akina Ndambwile, akina Kagoma, akina Nickson Kibabage. Tumekula hela wote hao.
Kwa nini hamtaki kukubali kwamba Selemani Mwalimu yupo kwa mkopo kutoka Singida Black Stars?
Hatujawahi kuweka wazi hilo.
Na kwa nini hamtaki? Yaani hamtaki kabisa, lakini tukiongea na Masanza anasema ni wakwao, ila anasema hivi, yaani hawataki kabisa kukubali.
Na hata huko alikotoka, no. Unajua kitu kimoja ambacho Masanza anakosea, ilitakiwa aseme. Watu tuko pre-season bwana, mchezaji mmoja mbili tatu yuko timu fulani kwa mkopo. Eti anakuja kusema mchezaji kashawaka. Ni hujuma. Ile ni hujuma.
So hamtaki naye.
Ile ni hujuma. Kwa atulie.
Azulie mambo yaende.
Atulie mambo yaende.
Sawa, Issa Mbuzi, tukizungumzia mwaka 2024 kwenye ligi, kwako ni mwaka wa namna gani?
Ni mwaka wenye mafanikio makubwa kwangu. Ni mwaka ambao umenifanya nipate nafasi ya kuwa msemaji, kwa maana nitimize ndoto. Nilikuwa natamani siku moja nami niwe afisa habari kwenye moja ya timu, sio lazima hata ziwe ligi kuu, lakini nimefanikiwa kuwa Fountain Gate. Ni ndoto ambayo imetimia, lakini ni ndoto ambayo pia nimefanya baadhi ya vitu vyangu mwenyewe binafsi, kwa upande wa familia pia na vitu kama hivyo. Mzee wangu nafikiri naye pia anakuwa anafunga mwaka vizuri. Kwa hiyo na vitu vingi nimeongeza marafiki, wachezaji umu wengi tulikuwa tunawaona tu kwenye video, lakini washakuwa washikaji zangu, akina Mbundo, akina Kihimbwa, akina sijui akina Mpemba Mkristo. Walikuwa ni watu ambao tunawaona tu, lakini wamekuwa ni washikaji zangu. Kwa hiyo nimetengeneza familia kubwa. Naelewa pia sasa hivi football ipoje. Kwa sasa hivi yani mtu akiwa anazungumzia mpira wa miguu wa Tanzania, mimi nakuwa naelewa kwa sababu nipo ndani. Mchambuzi nikimsikia anachambua, I say, kumbe ndo hivi. Kwa naelewa. Kwa ni mwaka fulani hivi wenye mafanikio makubwa sana kwangu. Namshukuru Mungu kwa hilo na naamini mwaka unaokuja utakuwa ni zaidi ya mwaka huu.
Katika michezo 16 ambayo tayari umeshacheza, imekupa taswira gani kwa ligi msimu huu?
Ligi ni ngumu sana jamani. Sana sana. Yaani nafikiri ni ligi bora kuliko ligi zote ambazo zimewahi kuchezwa nchi hii. Wewe tazama mpaka mzunguko wa kwanza unaisha, utofauti wa alama kati ya aliye juu na aliye chini. Mfano sisi tuko nafasi ya 6 tuna alama 20. Anayetufuatia na 19. Wenye 19 19 wako kama watatu. Alafu kuna mtu ana 18, kuna mtu ana 17, kuna mtu ana 16, 14, 12, 6. Ndugu zangu akina Mkoko. Wanatia huruma.
Jose Mkoko.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini itakwenda hivyo hii ligi mpaka msimu utaisha. Hatutaachana sana kwa alama. Yaani bingwa atapatikana kwa utofauti mkubwa wa alama. Na ninahisi bingwa atapatikana kwa utofauti wa alama moja ama magoli. Kabisa kabisa. Sisi pia tukiwemo.
Na wewe umo kwenye ubingwa?
Sisi tumo. Tumo. Kwani point 13 nyingi zimu hatupo.
Msambuzi.
Wewe subiri uone jana. Kwa sababu target yetu sisi ni kuwa bingwa. Tukikosa ubingwa tupate tiketi ya kwenda
Tunaona kimataifa.
michuano ya kimataifa. Na sio kombe la shirikisho, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Nazungumza hivi mtu anaweza akasema huyu chizi nini kwa sababu alifungwa goli 5 jana ndio maana nazungumza hivi. No. Hayo ni malengo, ndio target. Lazima una malengo makubwa, uwaze vitu vikubwa. Ndicho ambacho sisi tunakiwaza hapa na tunakwenda kukiachieve. Trust me.
Mimi nikutakia kila la heri.
Inshallah.